We love Rukwa Girls.
Karibu shule ya sekondari ya wasichana Rukwa iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga nje kidogo ya mji mdogo wa Laela. Shule hii ni ya bweni na inapokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa tahasusi za PCB na PCM.
Hapa ndio nyumbani kwetu. Rukwa Sumbawanga ya leo sio ya jana. Ndaanda mzungu balozi wa amani.
Shule hii ni mpya na yenye mazingira mazuri, miundombinu bora na ya kisasa ya madarasa, maabara na mabweni, na iliyosheheni mahitaji yote kwa wanafunzi.
Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga. Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile.
Wanafunzi waliobahatika kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana Rukwa wanajisikia fahari kutokana na miundombinu mizuri na ya kisasa, huku wakitoa ahadi ya kufanya vizuri katika masomo yao.
Ukiangalia dormitories kwa kweli ziko vizuri sana, ni nzuri kwa hakika, tunalala vizuri, hakuna shida yoyote ambayo tunaweza tukaipata. Lakini pia hata nikiumwa, ikitokea shida yoyote, labda mwanafunzi ameumwa, hapa kuna dispensary, kwa hiyo ataenda mara moja pale, atakuwa ametibiwa ili kuokoa zile gharama. Licha ya gharama, hata muda anaweza tu akatibiwa kwa muda mchache, akarudi darasani akaendelea na masomo, tofauti na ile shule ambayo nimetoka, kwa sababu shule niliyotoka ulikuwa ukiumwa unaenda nyumbani, ambapo nyumbani unaweza ukachukua siku nyingi, maana wanafunzi sisi tunajijua wenyewe, wanafunzi tulivyo, kwa kweli ukipewa ruhusa ya siku moja lazima utaenda kukaa hata wiki nzima nyumbani, unasema nilikuwa naumwa. Lakini unapotibiwa maeneo ya shuleni pale pale, unatibiwa kwa muda mfupi, unapata nafuu na unarejea tena darasani kuendelea na masomo yako. Lakini pia walimu kwa kweli wanatupenda, wanatujali. Kwa hiyo tunajisikia vizuri sana. Kwa mimi najisikia vizuri sana kuwapata walimu kama hawa, wanatupenda, wanatujali. Naamini tutafanya vizuri sana katika matokeo yetu ya kidato cha sita.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutukumbuka sisi hapa vijana wa kike, watoto wa kike, kwa kuwa ameona tunaweza na ameona asituweke tuwe chini sana. Ameamua kutuinua, kutujengea shule yetu nzuri ya Rukwa Girls, na tunamwahidi tu kuwa hatutomwangusha, tutamuonesha kuwa tunaweza. Na pia sisi vijana wa kike kutoka Rukwa Girls tunamwahidi kuwa tutafaulu mitihani yetu na tutakuja kuwa juu kama yeye.
Majengo ni mazuri, maabara ni za kisasa, hapa hapa kuna dispensary, dormitory na zenyewe ni za kisasa zaidi. Ndio utofauti uliopo kati ya shule hii na shule niliyotoka.
Lakini kwa kweli baada ya kufika hapa nimejisikia vizuri kabisa kwa yale ambayo yalikuwa yanasemwa na ambayo nimekuta hapa ilikuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ninafurahi sana kuwepo mahali hapa na ninaahidi kwamba siwezi nikahama mahali hapa, nitasoma mpaka nitakapomaliza kidato cha sita.
Kwa upande wao, walimu waliopangiwa kufanya kazi katika shule hii wamesema mazingira ni rafiki kwa kufundishia na kujifunzia, hivyo wanaamini watafanya kazi katika mazingira rafiki yanayowawezesha kufanya kazi kwa weledi zaidi.
Nampongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na jicho la tatu, kwa kumwangalia mwanamke. Kwa kweli ameupiga mwingi. Sisi shule ya Rukwa Girls tulipangiwa watoto 212. Kwa sasa wameripoti watoto 12. Na toa wito wazazi huko nyumbani, mwalete watoto kwa sababu tuna moto, tunataka kufundisha. Tuna combination mbili, PCB na PCM.
Mazingira ya kufundishia ni mazuri kwa sababu hii shule ni kwa ajili ya masomo ya science na tuna maabara kubwa, maabara nzuri za kisasa ambazo zitatusaidia kwenye kuwafundisha wanafunzi na kupata ufaulu ulio bora.
Watoto lazima watakuwa na performance kubwa kutokana na miundombinu mizuri, maabara kama unavyoona, maabara za kisasa kabisa zimejengwa hapa, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tuna mazingira ambayo ni conducive, yanaweza kutoa tija sana.
Wito uliotolewa kwa wazazi na walezi na mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile ni kuhakikisha wazazi na walezi wanawawezesha watoto wao wote waliochaguliwa kufika katika shule hii kwa wakati, na amewasihi kuondoa uvumi ama sifa mbaya zisizo na ukweli juu ya jina Sumbawanga na kuwahakikishia wazazi kuwa Sumbawanga ni sehemu salama.
Wako baadhi ya wazazi ambao Wanaweza kuwa na imani tofauti kwa namna walivyokuwa wakisikia Sumbawanga. Mtoto amepangiwa hapa Rukwa, Sumbawanga, wanaona hapana, ngoja nimpeleke mtoto eneo lingine. Sumbawanga ya leo sio ile. Yanasemwa, mimi mwenyewe nina miezi 10 hapa sijawahi kuyasikia na siyajui. Kwa hiyo hizo ni imani tu zinasimulika, lakini tuwaombe sana watoto waje wasome hapa, watakula, watalala, watasoma na kila kitu watafanya hapa. Wao wazazi kazi yao ni kununua sare, madaftari ya mtoto na hela kidogo ya mtoto kujikimu atakapokuwa anahitaji kubadilisha kitu chochote, labda kaishiwa vifaa vyake vya kike na mambo mengine. Lakini kila kitu Mheshimiwa Rais amewezesha. Leteni watoto wapate elimu bora, na elimu bora kwa sasa itapatikana Rukwa Girls Secondary School.
Mafanikio ya kukamilika kwa shule hii ni ushirikiano uliokuwepo kati ya viongozi wa juu mpaka wa chini wa serikali, wataalamu na wanasiasa, kama anavyoelezea afisa elimu wa sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, Bi Fanikio Bitende.
Sambamba na hilo, ofisi ya mkuu wa wilaya, hata leo mkuu wa wilaya amefika, imekuwa karibu sana na sisi. Mkuu wa wilaya, katibu tawala wa wilaya wamekuwa karibu sana na sisi, pamoja na kamati ya siasa ya mkoa, kamati ya siasa ya wilaya, wamekuwa mara kwa mara wakitukagua, wakituelekeza namna gani ya kufanya. Hivyo hii shule tumeijenga kwa ushirikiano mkubwa kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, kuanzia kwa watu wa ofisini, wataalamu, lakini pia wanasiasa wamefanyika msaada mkubwa kwetu. Na hata sehemu nyingine tulikuwa tukikwama, walikuwa wakitusaidia kwa kutumia nafasi yao ya siasa. Hivyo tunawapongeza sana. Tunamshukuru pia mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Deus Sangu, naye amekuwa karibu sana na sisi, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Mtila amekuwa karibu na sisi, wakiendelea kutukagua pamoja na kamati ya fedha. Kwa hiyo kazi hii tumeifanikisha ni kwa sababu ya umoja na mshikamano na ushirikiano tulionao katika mkoa wetu wa Rukwa.
Shule ya sekondari ya wasichana Rukwa. Mimi ni Brown Mtawa na hii ni Malaika TV.